Watanzania wengi natamani mfahamu neema hii. Natamani Roho Mtakatifu akupe neema kubwa mno uweze kuelewa nini ambacho ninakueleza, uelewe nini ambacho nabii wa Mungu anakifanya. Mashine hii pia imekompea vijana wawili ambao wao wamekutanisha mikono yao kama wao wengine. Unaweza ukaona amekutanisha, lakini kuna mashine moja ambayo imejitegemea ambayo ni hiyo kaka mwenye shati la mistari hapo unaiona. Hiyo ni mfano wa drip, lakini drip hiyo inaweza ikabadilika ikawekwa maji, ikawekwa damu. Ni kadri ambavyo hitaji la mgonjwa linahitajika kuwa la namna ipi. Mtu wa Mungu, tunaingia katika sasa operation rasmi. Hiyo ni drip anaiseti kwa ajili ya mgonjwa. Umeona drip inapandishwa juu kabisa na tayari rasmi Nabii Nyakia anaanza operation. Nini maana ya dole gumba ambalo nabii ameweza kulionyesha kumwekea mgonjwa kichwani? Dole gumba lile ambalo umeliona ameweka ganzi, mwekea ganzi. Tunajua operation hizi za Nabii Nyakia zinafuata procedure yote ile ambayo umeweza kuiona hospitalini. Kwa hiyo mgonjwa hatakiwi kuwa amekula, mgonjwa anatakiwa pressure yake iwe sawa, mgonjwa anatakiwa awe amefuata process zote. Scanning imeanza kuskani eneo ambalo mgonjwa anasumbuliwa kama ambavyo unaweza kuona. Kwa taratibu Nabii Nyakia hupitisha kiganja cha mikono yake. Nilikujuza, anapopitisha hapo kinafunuka. Katika ulimwengu wa roho yeye anaona mwili uliokuwa wazi, mwili ambao kama ni figo, ni ini, yote viko nje, mbavu, mapafu yako nje. Unaweza ukaona venyewe anatumia nguvu na mikono inayotetemeka. Kwa hiyo ni swala la kiroho zaidi, mtu wa Mungu unayetutazama. Mungu akupe neema uweze kutambua hii neema. Na ameenda mpaka upande wa kichwa, lakini kumbuka wakati ameendelea kumpa mgonjwa ganzi na anaandika kile cha baini baada ya kipimo hiko cha kwanza kufanya, baada ya kuweza kupasua na kufanya operation. Anapima ukubwa wa uvimbe ambao uko mahali hapo. Tazama mtu wa Mungu, vidole vinavyopishanisha. Kuna mahali nataka tufike na tumshukuru Mungu na kumuogopa. Nabii kafumba macho, anazungusha ile mashine, lakini kipo ambacho yeye Mungu anamuonyesha katika mwili wa huyu mama aliyelala hapa. Tayari amepasua mwili na ameanza kutoa ule uvimbe. Tazama umakini mkubwa anaotumia katika kuhakikisha operation inakwenda sawa. Naona mikasi, unaona anashika, anakusanya dawa, anachanganya na kuibeba taratibu kabisa, anachanganya vizuri dawa ambazo anapelekea kwenda kubandika katika kidonda cha mgonjwa. Hiyo tayari anaimimina kwenye ule mshono aliopasua taratibu, anaimimina katika ule mshono aliopasua. Unaona, anaimimina, anaimimina na kuhakikisha anaingiza kwa umakini mno. Tazama, amepasua sehemu ndogo sana, kwa hiyo anatumia umakini wa hali ya juu, kwa sababu anapaka, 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 anavuta, anavuta, anachukua sasa sindano, anatunga uzi, anatunga uzi na anaanza kushona. Hivyo ndivyo ambavyo karama hii ya ajabu, karama ambayo inamfanya nabii huyu imtofautishe na watumishi wote wa Mungu ambao wewe umekuwa ukiomba na ukisali madhebuni.